Kwema.
Niambie mke wangu.
Haya, mme wangu, mtoto amfukuzwa shule.
Amefukuzwa shule?
Eh.
Na hata jana juzi tu nilituma pesa ya shule, amefukuzwa tena.
Eh, amfukuzwa tena.
Ah, hivi masiku hizi pesa kwa pesa, mke wangu.
Eh.
Sawa, hata mimi naangalia hapa ndani kuna katiba hapa.
Eh.
Nichukue nikutumanie, mke wangu, ili mtoto asome.
Haya, mme wangu.
Eh, asome ili akiwa mkubwa aje aseme nani kama mama.
Eh. Mbona sema hivyo, mme wangu?
Ah, mke wangu, haya ndo maisha tu. Yaani huo ni upole ambao unakataa sasa, lakini baadaye atakuja toka tu hayo hayo, mke wangu.
Eh.
Sasa mimi nimeacha peke yangu kijijini, mtoto nimesomesha, amekuwa mkubwa, ameajiriwa, yuko na kazi nzuri, akaja akachukua mamake huyo, wakaenda Nairobi. Nimeacha peke yangu kijijini, naliwa na mbwa, sina mbuzi, sina ng'ombe, lakini leo nilikuwa sehemu mtoto aje anisaidie, lakini leo hii yeye amemchukua mamake peke yake, mimi ameniacha kijijini huko. Yeah, jamani, jamani. Hii kweli ni haki? Mimi niling'ang'ana kumsomesha mtoto. Eh? Sasa anakuja anachukua mamake peke yake, anaenda naye Nairobi, wanaenda kula vyao, wanaenda kula bata. Mimi huko sina chochote.